Naitwa Mwalimu Gift Kyando, afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa na kikao na walimu wakuu wa jiji la Dar es Salaam pamoja na maafisa elimu kata na viongozi ngazi ya halmashauri. Kikao hiki kilikuwa na ajenda chache au kilikuwa na mambo ya msingi ya kuzungumza. Jambo la kwanza ambalo tulikuwa tunazungumza nao na kusisitizana, ikumbukwe kwamba huu ni mwanzo wa muhula wa masomo kwa mwaka 2026. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo hawa kama viongozi wa msingi wa kusimamia zoezi hilo la ufundishaji na utekelezaji wa mtaala ni jukumu lao. Kwa hiyo ni nini wakifanye, ndiyo malengo makubwa ya kikao hiki. Kwa hiyo tulichozungumza, la kwanza ni namna ya kuwapokea wanafunzi wa darasa la kwanza, darasa la awali, na namna gani wanatakiwa waanze katika swala zima la ufundishaji. Kwa hiyo jukumu lao kama wasimamizi, wanatakiwa kuandikisha wanafunzi hao bila masharti yoyote, kuhakikisha kila mwanafunzi anayefika shuleni anasajiliwa kwenye mifumo ya serikali na anaanza masomo ipasavyo. Jambo lingine ambalo tumezungumza na viongozi hawa ni swala zima la ufundishaji, kuona ni namna gani wanasimamia kwa karibu walimu walio chini yao, kwamba wanafundisha masomo yao ipasavyo ili mtoto aweze kupata stadi stahiki kwa kadri ya darasa analolisoma. Na hii itasaidia tunapofika mwishoni mwa mwaka, wanafunzi hawa waweze kutahiniwa, na wakitahiniwa basi waweze kumudu zile stadi zinazostahili. Jambo lingine ambalo tumezungumza nao ni swala zima la usajili wa watahiniwa wa mitihani, kuhakikisha kwamba mkuu wa shule anasimamia kwa ukaribu na kuhakikisha kwamba tunapata takwimu sahihi za usajili wa wanafunzi watahiniwa wa mitihani kwa mwaka 2026. Na maandalizi hayo ya kuwasajili yanaanza mwezi huu wa pili, mapema mwezi wa pili na kuendelea mwezi wa tatu yanakamilika. Kwa hiyo wajiandae kwa zoezi zima la usajili wa watahiniwa wa mitihani. Jambo lingine ni namna tu ya kusimamia shule zao. Hawa ni walimu wakuu ambao kwenye shule zao wanakaa na makundi makubwa ya wanafunzi walimu. Namna gani aweze kuwasimamia, lugha gani aitumie na miongozo gani aizingatie wakati wa zoezi zima la kusimamia taasisi yake. Asimamie kwa kuzingatia kanuni, taratibu, sheria zilizowekwa ili taasisi hizo ziweze kutoa matunda yaliyokusudiwa ambayo serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa, basi tupate matunda yaliyokusudiwa.
Kwa majina naitwa Doris J Njama, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Ulongoni A ambayo iko kata ya Gongo la Mboto. Tumekuja hapa leo kwa ajili ya kupokea maelekezo kutoka kwa afisa elimu mkoa. Maelekezo hayo ni juu ya kuboresha ufaulu katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia namna bora ya kuhakikisha watoto ambao tunawafundisha wanafaulu vizuri, lakini walimu ambao tuko nao wanatenda kazi zao kwa kufuata miongozo na taratibu ambazo zimewekwa na serikali. Binafsi kama mwalimu mkuu natarajia kwenda kuboresha ufaulu katika shule yangu kwa kuhakikisha kwamba watoto wangu wengi watafaulu kwa wastani wa A na B. Ikitokea bahati mbaya watapata wastani wa C, lakini tutafuata taratibu na miongozo yote ambayo tumepewa na afisa elimu mkoa, lakini kwa kuzingatia miongozo na taratibu za serikali.
Mimi jina langu ni Simon Lupogo, mimi ni afisa elimu kata ya Kiwalani. Kwa ujumla ninamshukuru sana afisa elimu wa mkoa ambaye leo amefanya kikao na walimu wa shule za msingi pamoja na maafisa elimu kata pamoja na walimu wa taaluma katika shule zote za msingi za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na kimsingi kiongozi wetu wa mkoa ametukumbusha majukumu yetu kwamba sisi ni akina nani, tunapaswa kufanya nini, lakini pia ametupitisha kwenye taaluma kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam pamoja na kwamba umekuwa wa kwanza kwenye matokeo ya 2025 kwa upande wa elimu ya msingi, lakini bado ile asilimia 94 tuliyoipata tunaweza tukaipeleka mpaka asilimia 100. Kwa hiyo mambo ya msingi ambayo ametukumbusha sisi kama viongozi tunaahidi kwamba tutayafanyia kazi.
Katika kuhakikisha kwamba sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 iliyotengeneza mtaala ulioboreshwa 2023 unakwenda kutekelezwa kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashirikiano na wale ambao tunawaongoza ili kupata matokeo bora zaidi ya kuhakikisha kwamba tunawalea watoto wetu kiakili, kimwili na kiroho kama ambavyo tumeelekezwa katika vyuo na mafunzo ambayo tumeyapata katika vyuo mbalimbali vya elimu.